Mambo vipi mwana SnS? Kama ilivyoada huwa nakuletea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimeshika vichwa vya habari mbalimbali duniani, na habari nyingine zinakuwa ni adimu ambazo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote, ama unaweza ukapata lakini sio vile ambavyo unawategemea ama sio katika kina kile ulichokuwa unategemea. Sasa moja ya habari hiyo ni habari kuhusiana na Urusi. Urusi imeweza kuongeza katika jeshi lake la anga ndege mpya nyingine, na hii inakuja kipindi ambacho Urusi yupo kwenye vikwazo ambavyo ni vikali sana, ambavyo vikwazo hivi vya kiuchumi vingi vilikuwa vimelenga kuweza kuzuia nguvu ya Urusi katika uzalishaji wa silaha kama hizi. Lakini katika kushindana na vikwazo vyote hivyo, Warusi wameingiza ndege mbili mpya kabisa, aina za ndege mbili mpya kabisa, ambazo aina hizi sasa wameweza kuziongeza katika jeshi lao la anga. Na aina hizi mbili haimaanishi kwamba idadi ni mbili, hapana, ila ni batch ambayo batch hiyo bado haijatajwa ni ndege kiasi gani, lakini wengine wanasema zinaweza zikawa ni ndege zaidi ya 40, ambazo ndege hizi sio nyingine bali ni ndege bora kabisa kwa Warusi ambao ni Su-57, na batch nyingine ni ya ndege ambazo tayari zimekuwa zinatumika kwa muda mrefu sana na zimekuwa zinafanya misheni mbalimbali za kijeshi hasa huko nchini Ukraine, nazo si nyingine bali ni Su-34. Hizi nazo Warusi wameweza kufanya uzalishaji wake na jeshi la anga limeweza kukabidhiwa kama majina yenyewe yalivyo, SU ambayo ni Sukhoi. Sukhoi bila shaka ndiyo kiwanda kile ambacho kimekuwa kinahusika na utengenezaji huo wa ndege hizo tangu miaka hiyo ya enzi za Usovieti, kwa hasa kwa hizi Su-34 ambazo tunajua ni za tangu enzi za Usovieti, lakini kwa hizi za Su-57 ama Su-57 hizi ni za miaka ya hivi karibuni, na miaka michache iliyopita kampuni ya Sukhoi chini ya Rais Putin iliweza kuunganishwa, makampuni yote ya ndege yale ya nchi ya Urusi yaliweza kuunganishwa na kuzalisha kampuni moja, na hivyo yakawa yanakuwa yako chini ya kampuni ile tunayosema kwamba kampuni ya Rostec. Na kampuni hii ya Rostec, CEO wake ama mkurugenzi wake Sergei Chemezov ameweza kuongea na kuita Su-57 kama King of Skies ama mfalme wa anga. Ameita King of Skies kutokana na ubora wake ama unasema ule uwezo wake wa kuweza kukwepa kugundulika, lakini sio hivyo pia, bali ni teknolojia yake ambayo imetumika. Kumbuka Su-57 ni ndege ya kizazi cha tano, fifth generation fighter jets. Ndege ambazo za kizazi cha tano ni ndege ambazo tunasema ndio za teknolojia kubwa zaidi, kama ilivyokuwa kwa ndege ya Chengdu J20, ambazo Chengdu J20 zinapatikana kule China, lakini ukienda Marekani unakutana na F-35 ambayo F-35 kuna A kuna B, ambazo sasa hizi F-35 na zenyewe ni fifth generation fighter jets. Dunia bado haijafikia kwenye sixth generation, ila kumekuwepo kuna maendeleo ya kufikia huko kwenye sixth generation. Nitakuletea ripoti nyingine kuhusiana na ndege ambayo unaweza ukaita Baidu White Emperor, ambayo hii Wachina wameweza kuionyesha siku kadhaa, inayosemwa kwamba pengine hii itakuwa na AI na mambo mengine. Hii ndo inaweza ikawa ni sixth generation, yani ndege ambazo zimeboreshwa kutoka kwenye hizi fifth generation, ambapo fifth generation ndo hizi ndege zilianza kuonekana mnamo miaka ya 1990, mwanzoni tunasema ile mwa karne ya 20, na zenyewe zilitokana na fourth generation fighter jets ama ndege za kizazi cha nne. Kwa hiyo sasa hii Su-57 ni ndege ambayo Warusi wao wanaitukuza sana, na wao wanaona ni kama jibu kwa F-22 Raptor za Marekani pamoja na hizi F-35 hizo za nchi ya Marekani. Hii Su-57 wao ndio wanaona ni jibu hilo, na mpaka sasa hivi zilikuwa zipo idadi chache sana, na hata 40 zilikuwa hazizidi zilizokuwa zipo, huku nyingi kati ya hizo zikiwa tunasema za prototype ama tunasema yale matoleo ya majaribio, na majaribio yake yalianza mnamo miaka 2010. Kweli inakuwa inaruka, lakini kinachoruka pale ni majaribio. Baada ya majaribio ya kwanza, majaribio ya pili, zinapokuwa zile prototype ama tunasema matoleo ya majaribio yanapokuwa yamevuka sasa mategemeo ama matarajio yaliyo ambayo mainjinia walitaka, sasa hapo ndiyo Inaidhinishwa sasa ziingie kwenye uzalishaji. Na hiyo ndege hizi zikawa zimeingia kwenye uzalishaji tangu mwaka 2019, lakini si kwa kiwango kile. Lakini katika kipindi hiki sasa ambacho uhitaji wa silaha hizi umekuwa ni mkubwa sana, si tu nchini Ukraine bali kwa taifa la Urusi. Kwa kipindi kama hiki, sio tu Urusi, Marekani na mataifa mengine mengi yamekuwa yanapambana kuweza kuwa na silaha za teknolojia kama hii kwa kiasi kikubwa. Kwa Urusi kuweza kupata ndege hizi imekuwa ni hatua kubwa sana kwao, hasa hii Su-57. Swali tu litakuwa ni je, ndege hii itaweza kuishi matarajio ambayo wanasema? Je, ndege hii inaweza kweli kushindana na F-35 ama F-22 Raptor hizi za Marekani kama ambavyo Warusi wamekuwa wanasema ama wamekuwa wanainasibu? Lakini ukitoka hapo unakuja Su-34, inafahamika uwezo wake, ambapo imekuwa inapigana ama imekuwa inatumika kwenye matukio kadhaa ama kwenye migogoro kadhaa ya kivita, ukianzia ile mgogoro wa Kosovo kule uliokuwepo miaka ya nyuma kidogo. Lakini ukitoka huo mgogoro unakuja mgogoro wa Ukraine ama vita vya Ukraine. Su-34 imeweza kutumika katika misheni mbalimbali, na tangu kuingia kwake mnamo miaka 1990, na majaribio yalianza miaka 80 huko, lakini mnamo miaka ya 1990 Su-34 ikawa imeingia. Imekuwa ni ndege ambayo ni bora sana, na si tu hivyo, ndege hii imekuwepo inasemwa kama ni tenki linalopaa kutokana na uwezo wake wa kubeba mafuta mengi sana na kuweza kwenda umbali mkubwa sana, na ndio maana tunasema inaingia kwenye daraja la zile ndege za aircraft bombers, yani ndege ambazo zinaweza zikaenda masafa marefu kwa ajili ya misheni mbalimbali za kijeshi, ikiwemo kuweza kudondosha mabomu ama kushambulia baadhi ya maeneo kimkakati, ama hata kubeba tactical nukes ama zile silaha za nuclear za kimkakati. Sasa ndege hizi ama tunasema za kimalengo, yani tactical. Sasa ndege hizi zimekuwa zinafahamika Su-34 kwa NATO wenyewe wamezipa jina la fullback, yani yule kama ile beki tunaona, hilo ndo jina la NATO, wanaripoti ndege hizi kwa jina hilo. Kwa hiyo ni ndege ambazo Warusi kwao zimekuwa za umuhimu sana, na wapo walisema kwamba wataziboresha ili ziweze kuendana na mabadiliko tunasema ya kisasa, yani teknolojia imekuwa inabadilika.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja sasa tuondoke.
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.